Mshikaji wangu, unaelewa kinachoendelea hapa mtaani?
Sielewi, kwani kuna habari gani?
Mshikaji wangu, na wewe kila kitu unajiweka weka nyuma nyuma tu, unajifanya huyajui ya hapa. Sikiliza, yule Hamza si unamfahamu yule Hamza?
Hamza gani huyo?
Eti yule Hamza yule Hamza yule wa pale wapi yule dukani.
Okay, nimemwelewa.
Shamfahamu yule kijana? Yule kijana ni mwathirika.
Mwathirika? Wewe umejuaje habari hizo?
Sasa hizi habari yani ukizungumzia hapa mtaani kila mmoja anazizungumzia. Hamza, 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 Hamza hivyo wanamnyoshia vidole. Yule jamaa mwathirika. Tena yule jamaa yule pale, yani asubuhi yuko na huyu, mchana yuko na huyu, jioni yuko na huyu, usiku yuko na huyu. Ametembea na binti wengi yule mshikaji. Ah. He. Usipokuwa makini utakuja kukwaa.
Sasa hizo habari hizo kwenu nyinyi ambao hamtaki kuoa, sisi tuna wake zetu na tumeoa.
Ati tuna wake zetu. Sikiza, wenye wake ndo hao ambao wanatoka katika ndoa zao wanakwenda kuwafuata wanawake wa nje, na wenye waume ndo hao wanatoka katika ndoa zao wanakwenda kuwafuata wanaume. Ikisha unakuja kuniambia nini? Mwisho wa siku wanaleta maradhi katika ndoa zao.
Kwamba hii maskani umekipaka sehemu, achana na mimi mshikaji, mimi naondoka ndio kupeleka dagaa langu nyumbani bwana.
Niachane na wewe, acha mimi nikwambie ukweli, usijidanganye kisa ndoa wewe. Eti yule mshikaji ndo anajidanganya na kwamba ndo unafikiria kama labda tuseme watu hawatoki katika ndoa zao, ndo hao wanaotoka katika ndoa zao na wanakwenda kufanya nje na wanaleta maradhi katika familia zao. Ha.
Pondi, we hujaelewa. La kwanza, hii maskani sasa hivi sisi tutaivunja, ushaipaka. Ushanipata? Kwa sababu mimi kesho kutwa natarajia kwenda kuoa. Ushasikia?
Ya, nitizame vile vikazu mchele, vikazu ubwabwa.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama. Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Ah, fresh, wewe endelea na kazi. Kwa sababu muda wowote inawezekana tukawa na safari.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam, habari?
Maafande nifuata wito.
Ndio.
Ndio nifuata wito kwa sababu nimesikia kwamba mwanangu kawako hapa.
Ndio mzee. Ushafika hapa kituoni. Ila kama wewe ndo mzee wa mtoto ambaye umo ndani anaitwa Chuku, basi ujue pale hukupata mtoto kabisa kabisa.
Unasema?
Hukupata mtoto?
Afandi, ushikie adabu yako. Wallahi kama sikuheshimu kituo hiki, afandi ningekupiga mkono mimi.
Sawa. Ila mtoto ambaye katoka katika mishipa ya wazazi wake lazima anakuwa anafuata lile misingi alivyolelewa na wazazi wake. Ninachokuomba mzee wangu, ninachokuomba, mtoto ataumia sana, atakufa katika mikono ya watu.
Sawa.
Atakufa katika mikono ya watu. Yaani kila nyumba, kijiji kizima, kila mmoja analalamika kwa sababu ya mtoto wako.
Alhamdulillah rabbil alamin. Afandi sawa. Lakini sasa afandi ndio hapa kwamba tuyaronge yeshe.
Mzee, unakumbuka mwanao kwa bato wewe aliyebaka? Sio kubaka tu. Juzi wameenda kumkaba mtu. Lakini si kumkaba tu, pia juzi wameenda kuvunja nyumba ya watu. Huyo mtoto gani kweli?
Ukasema mtoto gani? Sawa sawa. Kwa sababu si yako.
Sasa sikiliza mzee. Nyinyi ndio mnaokaa mtaani mkasema pale mtu akipelekwa siku moja tu anatoka siku ile. Ninachokuambia, utamfuata mtoto wako kesho siku ya Jumatatu mahakamani. Full stop.
Sawa afande. Kufuata sheria hii ndio wajibu wa serikali na ndio jeshi la polisi sasa lifuate sheria. Lakini afande hebu chonde.
Ukifanya masihara ndio utaleta. Ukifanya masihara wewe mzee, nimekuheshimu, endelea kuheshimu jeshi la polisi. Huyu mtoto tunamshikilia leo yupo ndani Jumapili, kesho siku ya Jumatatu mfuate mahakamani.
Maafandi huko mahakamani, mimi sina mkubwa yoyote kama nganga yote ndamwambia ansaidile. Ndio nilikuwa ni maja hapa ngawe zangu mumsaidile, lakini kama ndo mkamata sheria haya nda zangu takuja ya Jumatatu.
Wewe nenda.
Lini?
Jumatatu ndio uje.
Haya.
Ulete samaki mkubwa.
Unasema?
Uje na samaki mkubwa.
Kwa mume wangu hujaniletea chochote.
Mbona hukuniambia sasa kama nikuletee?
Kwa mbona nikwambia?
Ehe, kwa sababu ni mjamzito. Kitu unachohitaji ndio uletee hicho hicho. Sasa uletea kitu chochote ambacho sijui unachotaka kukula.
Sawa, lakini
Hujapika?
sijapika ndio. Sasa mimi si unajua mimi siwezi kupika sasa hivi. Yaani nijisikia vibaya vibaya.
Wewe na unadeka sana.
Wenyewe.
Karibu.
Shemeji.
Ah, shemeji mambo vipi?
Habari za leo?
Safi kwema?
Kwema kabisa.
Karibu shemeji. Karibu kae, karibu kae shemeji.
Asante, asante. Ah. Unaendeleaje?
Ah, safi, salama.
Kwema.
Kwema, sijui uko ulipotoka.
Ah, huko nashukuru. Vipi hali yako?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba kabisa, hujambo?
Sijambo, mzima.
Jambo la heri. Ah, ise, kwema. Huku bwana nimekuja kidogo na karipoti kidogo.
Ah.
Lakini aka karipoti aka shemegi. Hata sijui nikaanzie wapi.
Kwa nini shemeji?
Kwa sababu bwana unajua hapa nimekule kijijini kwa nakaa peke yangu, mnaniona kama vile. Lakini sasa nimepata mwenzangu sasa. Nimepata mwenzangu na mfungo tatu. Nishapanga kila kitu.
Unaoa kweli?
Mfungo tatu naoa, harusi, ndoa hiyo.
Kaka, mbona ni ghafla hivyo? Yaani mwezi huu umepata mchumba na mwezi huu unataka kuoa. Mbona ni ghafla hivyo?
Mambo inabidi aende haraka haraka. Nikisema nipangue tena nirudishe nyuma au nipeleke mbele, huwezi jua baadaye inatokeaje. Naweza kujikuta tena na masuala haya ya dunia, unajua kabisa kama yalivyo. Tena hamna kukusanyika. Tunafanyaje? Lazima nifanye hili jambo lishe.
Basi vizuri shemeji. Ila hapa pana taarifa kidogo. Matatizo kidogo.
Ashaanza huyu, ashaanza huyu.
Hamna shemeji, kaa kwanza, kaa.
Kama ashaanza mimi ninyoke naye kabisa hapa.
Hamna shemeji, kaa.
Unajua mkorofi huyu.
Hamna shemeji. Usijali. Unajua sio tatizo kubwa.
Kama
Hamna shemeji, nisikilize. Unajua unavyomuona mdogo wako sasa hivi pale. Ni mjamzito tayari.
Namuona. Nini?
Ndio.
Yaani wewe una akili. Ya. Ata mjua kodo mpewa na makoletere, mpewa na makoletere, mpewa na makoletere. Shemeji. Tokea unaniambia vitu vitu vya kujadili, hata nakuja hapa najisikia Leo ndio umeniambia, kwa sababu huyo mjomba lazima nifanane mimi. Nilivyo mkanga ni mimi.
Ndio, fanane wewe.
Lazima nifanane mimi bwana.
Najua lazima kie kijijini huko.
Lazima kulaje? Sasa shemeji, tokea unaoa unafanya nini sasa umeshakuwa.
Ndio.
Leo ndo jambo nakuja kama mzazi. Hili ndo jambo la kuja kudiscuss hapa. Sio maugomvi mara si imeenda hivi mara imeenda vile mara Hilo ndo jambo la kuja kudiscuss hapa.
Ndio kweli.
Lakini shemeji, fanya umlete nyumbani.
Shemeji.
Hata tule kakuku.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani, hakukaliki, kazini, hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Every day kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani, hakukaliki, kazini, hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma
Mdogo, nashukuru sana kwamba umetoka. Lakini ba mdogo, unajua ba mdogo, sisi bana, hili jambo lilikuwa limetukaa sana sana kweli kweli, kwa sababu kwa nyumba zetu hizi tungeuza hata 10, hata lile gari kule tungeliuza, tusingefanikiwa. Ni jambo la kushukuru kwamba umetoka. Lakini ba mdogo, hili jambo ambalo ndio tabia gani hii uliyoifanya? Leo mke wako anatoka nyumbani kuja kukuangalia kule, yaani unampa talaka mbele ya askari.
Lakini ba mdogo,
Lakini nini? Sijamaliza unanirukia. Lakini nini? Si jambo zuri lile jambo la kumwacha mtu uje nyumbani uzungumzie nyumbani, hata kama kuna tatizo gani sijui, lakini tatizo gani lingekufanya aibu? Leo unamwacha mbele ya maaskari. Mimi lili jambo halijatufurahisha kwa kweli ba mdogo.
Ba mdogo, unajua, lakini mke wangu ndio chanzo cha matatizo yote haya.
Chanzo gani? Ina maana yeye ndio alokufanya wewe uibe?
Ba mdogo, kwanza mimi sijaiba. Aliiba ni mtu mwingine kabisa. Na tena naye alishakamatwa huko yuko ndani. Mimi sijaiba kabisa, lakini mwanamke ndiyo chanzo cha matatizo haya yote kutokea. Wakati yeye anajifanya ni anaumwa, ni mjamzito, yuko hospitali, mimi nimeondoka kule, ndio ni sababu ya kutokea kule wizi. Hakuna mtu ambaye tayari anaangalia mali ya watu. Na nilivyoenda hospitali, nikafika pale hospitali, yule mwanamke alikuwa ananidanganya na ni mwongo. Nilienda kuwafuma, yuko na dokta wanazungumza.
Hivi Babra, utaendelea kumdanganya mume wako mpaka lini? Na hali ya kuwa unajua kabisa huna mimba wewe.
Daktari, mimi hapa nina mipango yangu. Mipango yangu hiyo bado haijakamilika.
Mipango gani hiyo isiyokamilika?
Sasa nikwambie. Nataka umwambie mume wangu Michi kama mimi nilikuwa na ujauzito na huo ujauzito umeharibika.
Wao wenyewe walikuwa wanagombana. Lakini Mungu kamlani yule dokta, mpaka leo naye yuko huko huko ndani, kafungwa. Sasa hicho ndio chanzo cha matatizo. Si jambo la kunilaumu, ni jambo kubwa ba mdogo, ni jambo zito, mtihani mzito.
Yaani ni watoto wenyewe bana, mtaniua mimi. Yaani mfahamu mtu bora asivyale, sijui akavya wana mna kazi gani? Yaani mashaka tu, sijui hata nifanye nini. Sielewi bwana. Hebu haya, mesha kusikia.
Wazuri, ulijiwekeza vizuri.
Hangaika kidogo vijana wanapiga
Usikate tamaa. Unajua si kwa bahari usikutishe nahodha kupeleka chombo. Sasa tuache hayo. Lile swala la yule mtuhumiwa mle ndani tayari. Sasa kilichobakia yule mtuhumiwa tunataka kumpeleka mahakamani.
Sawa. Sawa, aende. Kwani kuna nini sasa kinazuia?
Tumekamilisha, umebakia ushahidi kidogo tu ambao unahitajiwa wewe uje tumalizie ili tumpandishe mahakamani.
Hilo afande, nipo tayari. Nipo tayari kama nilivyokwisha kuambia. Mimi niko tayari kufanya chochote kuhakikisha yule kijana anapelekwa mahakamani. Yule anatakiwa afungwe afande.
Okay.
Yaani kuhusu hilo mimi sina msalie mtume.
Basi lakini kuna suala moja ambalo kidogo halitokuwa sawa kwa sababu ya zile fedha zile hazikupatikana, kwa sababu mazingira tuliomkuta kule Morogoro mjini anaosha magari, anaosha mapikipiki ambavyo ni katika kagereji kamoja tu kichafu chafu hivi, kagereji ya kawaida. Kwa hiyo ule mzigo haukupatikana.
Ina maana lakini amekiri kweli kabisa pesa amechukua.
Amekiri
Amewathibitishia kabisa kwamba pesa hana
kabisa, kwa sababu alipofika kule, unajua mambo ya vijana, matanuzi na nini, anachodai rafiki yake alimtapeli. Kwa hiyo hana,
Kwa hiyo na yeye ameingia.
na yeye ameingia.
Sasa mbona hii ni kizunguzungu? Na binadamu wengine wana vichwa kama punda eh. Maanake shukrani za punda siku zote ni mateke.
Ama si unajua tena
Mimi nimehangaika, nimejenga hoteli, nikawaajiri, nikaona kwamba labda tunaweza kukaa kufikiria kuendeleza maisha yetu. Baadaye akafanya hivyo. Na yeye tena ameibiwa. Kwa hiyo amechukua pesa amewapelekea watu wengine huko.
Ehe, kabisa. Muosha huoshwa.
Kweli. Unachokisema kweli jamani. Kweli jamani. Basi sawa afande.
Hai.
Mimi niseme kwamba kama nilivyosema, hata siku ile nakupigia simu nikakwambia mimi niko tayari kulisaidia jeshi la polisi kwa kitu chochote, lakini kuhakikisha ile kesi inakwenda mahakamani, kuhakikisha yule kijana afungwe.
Ndio. Usijali. Usijali Mr. Kibaba. Usijali. Tunajua jamhuri ipo kwa ajili ya watu. Na watu ndio sisi na wengine.
Nashukuru. Nashukuru.
Inshallah.
Najua mmeapa kulinda raia na mali zetu.
Usijali.
Haya haya.
We. Stop, stop breaking news. Yaani namaanisha simama na usisubutu hata kusogea. Huku unaenda wapi?
Nataka nikaonana na mhusika.
Kwanza wakuruhusu wewe uingie hapa una kibali kibali umeruhusiwa na nani?
Msambaa bwana.
Hakuna cha msambaa hapa. Nyosha waneno.
Mimi nimekuja nimeona geti liko wazi, nikabidi nichungulie pale, nikajua labda kuna mtu pale kapumzika nimuone.
Ungeita.
Hebu ngoja nikaona.
Rudi huko. Tena ukileta mchezo nitakutia ngumi ya mbavu. Nimeaga. Unapotoka kule kwa bosi Michi kule, mimi mmeaga kule, tena sijaaga, mmenifukuza kule. Nimekuja kujistiri hapa ndio mnaanza umepata vijidawa wewe.
Msambaa bwana, hayo mambo tena yametokea wapi ndugu yangu? Acha mimi nikaonana na mhusika.
Kwa hiyo hapo umekuta gogo. Mimi sio mhusika. Una shida gani ongea?
Shida yangu mimi nilikuwa nahitaji kibarua au kazi.
Ha? Jamani, huyu jamaa kapotea njia. Hivi wewe kuangalia wewe hii hoteli hii wewe inatoa vibarua. Tena umeleta hapa kijidevu chako kama kijikia cha beberu hicho. Ngoja hapo nataka kibarua. Nani akuajiri wewe?
Msambaa bwana. Sasa mbona unasema vitu kama hivyo? Hebu naomba basi nikaonana na mhusika ili nimuelezee.
Kwa hiyo unakuja unafuata ajira hapa. Ndio? Leta cheti.
Sasa mimi nakuja kuomba, sijui kama nitapata au nitakosa. Wewe unaniambia nikupe vyeti vyangu vya kazi. Sasa sijui huko nitaambiwa vipi. Ngoja kwanza niende, nitachoambiwa ndio nitakuja navyo, kwa sababu siwezi kuja na vyeti tu.
Utakwendaje hospitali bila daftari? Utaandikiwa kwenye viganja. Sindano 10 wakaandikwa kwenye viganja hapa. Hujajipanga eh?
Sikiliza Msambaa. Siwezi mimi kuja na vyeti vyangu kabla sijajua huku kinatakiwa nini na nini na nini. Itabidi niende, nikishaongea naye ndo ataniambia kama kinatakiwa hiki na hiki na hiki.
Sasa nisikilize.
Ndio nitakuja navyo.
Sikiliza nikwambie. Umeona pale? Umepaona vizuri? Nenda kakae pale. Mimi nakwenda kukuitia bosi. Ole wako uinue kwato. Bosi namrudisha.
Usifanye hivyo bwana Msambaa.
Hakuna cha kufanya hivyo.
Wewe unanifanyia vitu kama unijui ndugu yangu.
Tulijiona kwa Michi. Huko mnakuja mnataka kunizuga zuga. Nenda kakae kule.
Kwa hiyo kakae pale.
Kaa juu.
Bwana mambo yako wewe Msambaa wewe.
Nenda bwana. Nini watu wafupi?
Wewe ndugu yangu kama unijui.
Nini? Mba kujiona kwenye hoteli hizi. Mbona kwa mashababu hamkunijua fitina tu nyie? Nini watu wafupi wafupi kwa fitina nyie? Ndio maana mko humu. Mna tabu kama nini nyie? Tena ngoja nifunge geti sije akaja mwingine hapa. Akaja akanitafutia matatizo sasa hivi. Ajira zenyewe. Na unasikia Msambaa hana kazi, kibarua kimeota nyasi kwa sababu yenu nyie watu wafupi wafupi. We! Wisho kiti hapo. Oloko kusha TV.
Fresh, wewe endelea na kazi kwa sababu muda wowote inawezekana tukawa na safari.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, habari?
Haya. Maafande nifuata wito.
Ndio.
Ndio nifuata wito kwa sababu nimasikia kwamba mwanangu kawapo hapa.
Ndio mzee. Ushafika hapa kituoni. Ila kama wewe ndo mzee wa mtoto ambaye umo ndani anaitwa Chumi, basi ujue pale hukupata mtoto kabisa kabisa.
Unasema?
Hukupata mtoto.
Afandi, ushikie adabu yako. Wallahi kama sikuheshimu kituo hiki, Afande ningekupiga mkono mie.
Sawa. Ila mtoto ambaye katoka katika mishipa ya wazazi wake lazima anakuwa anafuata lile misingi alivyolelewa na wazazi wake. Ninachokuomba mzee wangu, ninachokuomba, mtoto ataumia sana, atakufa katika mikono ya watu.
Sawa.
Atakufa katika mikono ya watu. Yaani kila nyumba, kijiji kizima, kila mmoja analalamika kwa sababu ya mtoto wako.
Alhamdulillah rabbil alamin. Afandi sawa. Lakini sasa afandi ndio hapa kwamba tuyaronge yeshe.
Mzee, unakumbuka mwanao kwamba ndio aliyebaka? Sio kubaka tu. Juzi wameenda kumkaba mtu. Lakini si kumkaba tu, pia juzi wameenda kuvunja nyumba ya watu. Huyo mtoto gani kweli?
Ukasema mtoto gani? Sawa sawa. Kwa sababu si yako.
Sasa sikiliza mzee, nyinyi ndio mnaokaa mtaani mkasema pale mtu akipelekwa siku moja tu anatoka siku ile ile. Tunachokuambia, utamfuata mtoto wako kesho siku ya Jumatatu mahakamani. Full stop.
Sawa afandi, kufuata sheria hii ndio wajibu wa serikali na ndio jeshi la polisi sasa lifuate sheria. Lakini maafandi nye, hebu chonde.
Ukifanya masihara na utalala ndani. Ukifanya masihara wewe mzee, nimekuheshimu, endelea kuheshimu jeshi la polisi. Huyu mtoto tunamshikilia leo yupo ndani Jumapili, kesho siku ya Jumatatu mfuate mahakamani.
Maafandi huko mahakamani, mimi sina mkubwa yoyote kama nganga yote ndamwambia ansaidile. Ndio nilikuwa ni maja hapa ngawe zangu mumsaidile, lakini kama ndo mkamata sheria haya nda zangu takuja ya Jumatatu.
Wewe nenda.
Lini?
Jumatatu ndio uje.
Haya.
Ulete samaki mkubwa.
Unasema?
Uje na samaki mkubwa.
Sina neno yote kabisa wakubwa ni.
Nenda.
Mzee ushakula chumvi sana wewe.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani, hakukaliki, kazini, hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Wako walopoteza kazi, wako walopotea hawaonekani, wako walopoteza uhai, wako walopata dosari. Every day kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia,